Bondia Peter Dobson kutoka nchini Marekani ambaye atakuja kupambana na bondia Hassan Mwakinyo tarehe 30 mwaka huu 2022 kule visiwani Zanzibar, ametoa tahadhari kwa bondia Hassan Mwakinyo kwamba hatasherekea sikukuu ya Christmas, mwaka mpya pamoja na siku ya kuzaliwa ya mtoto wake mpaka pale atapopata ushindi dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo. Ameongea hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kwanza akiandika maneno haya: mwaka huu sitasherekea Christmas, sitasherekea mwaka mpya, na muhimu zaidi sitasherekea siku ya kuzaliwa ya mwanangu ambayo ni siku ya Christmas, kwa sababu nitakuwa nchini Tanzania, Afrika, nikishinda taji la kimataifa la WBC. Nikirudi tutasherekea kama wafalme. Akiandika hivyo bondia Peter Dobson kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka video hii.
What's up, everybody? It's Pistol Pete reporting live from New York City. December 30th, I'll be in Tanzania. I'm going to the motherland to go bring back a WBC belt. Can't wait to perform in front of all my fans in Tanzania. I love all of y'all. I'll see you soon. Stay tuned.
Kulingana na hiko alichokiweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno hayo, watu mbalimbali wamekuja katika sehemu ya comment na kutoa maoni yao wakiandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapa ni kitafsiri. Toch go yakisema kwamba let's go, akiweka na vialama vya moto, na Peter Dobson akionyesha kukubali ujumbe huo. Lavi Jamel akiandika yes let's go bro, akiandika hivyo. Wengine akiandika let's go champion, akiweka na vialama vya kikombe, anaitwa David Pojigi. My dog akiandika Real Joseph Vargas, anajiita hivyo. Na Peter Dobson akaja katika sehemu ya kuweza kureplay ujumbe huo akiandika tu my brother let's go champion. Watu mbalimbali bila shaka wanafahamiana hawa, wakimpongeza na kumtakia heri Peter Dobson ambaye atakuja kupambana na bondia Hassan Mwakinyo. Mwingine akiandika bring it home, akiandika hivyo anaitwa Cybox Dollar, anajiita hivyo na akiweka vialama vya moto. Your goes is, akiweka na vialama vya ngumi, akiandika anaitwa Diaz Boxing Club. Fight in Zanzibar is fire, akiandika Sin Brax Bin, anajiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Peter Dobson. Mwingine amemwandikia Peter Dobson kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu Peter Dobson alijibu, anaitwa Joldo Boxing, wanajiita hivyo, anasema yes, hakuna kulala, ni mwendo wa ngumi tu, akiandika na kuweka na vialama vya ngumi. Na Peter Dobson akamwandikia yes champion, akimjibu hivyo. Lakini pia kuna Watanzania hapa waliomkaribisha Tanzania, kama huyu anajiita Defa Icon akimkaribisha Tanzania akamwambia karibu Tanzania. Watu mbalimbali pia wakimwandikia hapa Amen brother, anajiita SB Bara Bedi, anajiita hivyo. Mwingine anasema kwamba get it Peter, anaitwa MVP Boxing, anajiita hivyo. Watu mbalimbali wakimuunga mkono Peter Dobson kutokana na kile ambacho amekiandika, akiandika ujumbe wake katika Instagram kwamba hatasherehekea sikukuu ya mwaka mpya Christmas pamoja na siku ya kuzaliwa mtoto wake kwa kuwa atakuwepo nchini hapa Tanzania kuchukua hilo taji la WBC. Sasa nikukumbushe tu kwa bondia huyu Peter Dobson, historia yake ni kwamba huyu bondia ni mzaliwa wa Bronx, New York, Marekani huko. Ana umri wa miaka 32 mpaka hivi sasa. Amecheza jumla mapambano 16, ameshinda mapambano yote 16 huku 9 akishinda kwa KO. Katika uzito ambao umerekodiwa na mtandao wa BoxRec wa Super Welter, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3.5. Ni bondia nambari 20 huko nchini kwao Marekani kati ya mabondia 316. Kidunia ni bondia nambari 44 kati ya mabondia 1956. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 alipomtandika bondia Rodrigo Damian Correa, alimtandika katika pambano hilo lililokuwa na raundi 8. Kwa hiyo ni bondia ambaye anasifika kwa kufanya vizuri, kama nilivyokuambia, hajapigwa hata pambano moja. Ameshinda mapambano yote 16 huku 9 akishinda kwa KO. Nikukumbushe tu mapambano mbalimbali aliyoshinda kwa TKO na KO. Ni pambano ambalo la kwanza kabisa alishinda kwa KO ni lilifanyika 2014, alikuwa anapambana na bondia Anthony Williams ambapo alimtandika katika KO ya raundi ya 6. TKO ya raundi ya 3 katika pambano lilikuwa na raundi 4 alimtandika Trey White Pambano lilifanyika 2015, lakini pia alitandika kwa TKO ya raundi ya pili bondia Ismail Lebron katika TKO ya raundi ya pili katika pambano iliyokuwa na raundi 4. Ni bondia anayefanya vizuri kwa TKO na KO za kutosha tu zikiwa zimeandamana katika ukurasa wake ama profile yake ya BoxRec. Sasa kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo pia ni kusomea rekodi yake hapa ambapo imerekodiwa na mtandao wa BoxRec katika uzito wa Super Welter. Ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 32 kidunia, ni bondia nambari 61 kati ya mabondia 1960. Ana umri wa miaka 27, amepigana jumla mapambano 23 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO, na pambano lake la mwisho ni lile alilopoteza kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12, pambano lililofanyika kule Liverpool, Uingereza dhidi ya Liam Max Smith, ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022. Lakini pambano lake la hivi karibuni pia lililofanyika mwaka 2021 ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 9, alimtandika kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12, alimtandika kwa TKO bondia Julius Ndongo. Alifanya vizuri katika pambano lililofanyika hapa nchini Tanzania. Alifanya vizuri pia katika pambano lililofanyika 2021 mwezi wa 5, ilikuwa ni tarehe 28, alipomtandika kwa TKO ya raundi ya 9 katika pambano lilikuwa na raundi 12, alimtandika kwa TKO bondia Maila Antonio. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye pia anafanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania. AKA yake kwa sasa ni Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch. Pambano lililomtambulisha bondia Hassan Mwakinyo ni lile alilofanya kule nchini Uingereza dhidi ya bondia Sam Eggington, ambapo alimtandika kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Pambano lililofanyika tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018. Lakini Hassan Mwakinyo ana historia ya kufanya vizuri nchini Tanzania katika pambano lililofanyika 2019 ambapo alimtandika bondia Anatina Mpei katika pambano lililofanyika tarehe 29 mwezi wa 11. Ilikuwa ni 2019 kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ni bondia ambaye anafanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Anakumbukwa pia kwa mapambano yake kadhaa wa kadha dhidi ya bondia Mbokile Mwambusi Chusa, pambano lililofanyika 2018 ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3. Pambano lingine alilocheza ni lile alilopigwa kwa KO ya raundi ya 6 katika pambano lilikuwa na raundi 10, ilikuwa ni 2016 tarehe 14 mwezi wa 5 2016 ambapo alitandikwa kwa KO na bondia Shaban Kaoneka KO ya raundi ya 6 katika pambano lilikuwa na raundi 10. Lakini Shaban Kaoneka alikuja kupigwa pia na Hassan Mwakinyo 2016 hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 alipigwa kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lilikuwa na raundi 6. Huyo ni Hassan Mwakinyo, atakuja kupambana na bondia huyo Peter Dobson kutoka huko nchini Marekani. Pambano litafanyika huko visiwani Zanzibar tarehe 30 katika uwanja wa Mao Zedong. Kama nilivyokuambia hapo, bondia Peter Dobson amesema kwamba mwaka huu sitasherehekea Christmas, sitasherehekea mwaka mpya, na muhimu zaidi sitasherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanangu ambayo ni siku ya Christmas, kwa sababu nitakuwa nchini Tanzania, Afrika, nikishinda taji la kimataifa la WBC. Nikirudi tutasherekea kama wafalme. Akizungumza hivyo Peter Dobson kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekizungumza bondia Peter Dobson akimpa tahadhari hiyo bondia Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Tuachie mawasiliano yako kupitia katika sehemu ya message au to DM, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.